Aliharibu lwalo, ndiye mwanzo wa kila kitu. Kwa hivyo yeye peke yake ndiye ambaye tunasema hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini mwanadamu aliyezaliwa ana mwanzo, ana sura tofauti na mwingine, ana maisha tofauti na mwingine, na hata siku ya kufa tunatofautiana. Kila mtu atakufa muda aliyopanga Mungu. Kuna kairos ya Mungu katika maisha ya kila mtu. Sasa jinsi gani tunaifikia hiyo mwisho yetu, hilo ndilo fumbo ambalo inabidi tulitafakari. Na kwa sababu ni fumbo, hakuna anayejua siku wala saa atakayokwenda kwa Baba. Basi kuna umuhimu wa kuingia kwenye neno linalotuandaa ili tuweze kufika kwa Baba tukiwa salama. Natamani tulisome neno kutoka Luka 15. Neno hili ni refu, nisingependa labda nilisome, lakini wengi wetu tunalifahamu. Ni habari za baba aliye na watoto wawili ambao mmoja wao aliye mdogo anatafuta urithi kwa baba, aondoke nyumbani aende kokote anakotaka, na habari za mtoto mwingine anayebaki nyumbani akishirikiana na baba katika mambo mbalimbali. Ndiyo habari zilizopo hapa, ni ndefu, nisingependa nisome, lakini wengi wetu tunazifahamu kwamba ni habari za mwana mpotevu. Nafikiri tumewahi kusikia habari za mwana mpotevu aliyeomba mali kutoka kwa baba yake aondoke aende akatambe huko na hizo mali. Kweli baba, kibinadamu huwa tunajiuliza kwa nini mtoto anaondoka nyumbani na kuomba mali, anatafuta nife mapema? Kwa sababu kwa kawaida mtu anapokaribia kufa ndipo anagawa mali zake. Wewe utachukua hiki, wewe utachukua hiki, wewe utachukua hiki, akishajitambua na kwenda. Lakini huyu mtoto ni kama anakimbiza kifo cha baba yake kwa kutaka mali mapema. Nipe urithi wangu, niondoke nikaufanyie kazi huko ninakotaka kwenda. Sasa ndio maana habari zinazozungumzwa juu ya huyu zinasema ni mwana mpotevu aliyepotea nje ya nyumba ya baba yake, akaenda kufanya uasherati. Lakini hiyo ni dhambi moja tu iliyozungumzwa kwamba alifanya mambo ya uasherati. Tunafahamu mwana mpotevu anayepotea nje ya baba anapoteza mwelekeo wa malezi ya baba, anafanya lolote linalowezekana huko nje, kwa sababu yuko huru. Atatukana watu, ataiba, atasengenya, atakuwa mzinzi, atakuwa mlevi, kwa sababu ametoka kwenye mikono ya baba anayemwangalia kwa karibu. Na kweli huyo mtoto ndivyo ilivyokuwa. Alikuwa ni mzinzi, lakini kulikuwa na mambo mengi yamemzunguka yaliyomfanya apoteze mwelekeo wa kuitwa mtoto wa baba, akafanya yoyote anayoyataka. Ukafika muda akachakaa, amepoteza kila kitu alichopewa na baba yake. Hakuna biashara iliyofanyika. Biashara kuu iliyofanyika ni ukahaba, kuwahonga wanawake na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hela yote ikaisha, akaanza kuhangaika, ni unyali wake. Sasa ndio hicho chakula huyu mtoto anakitamani, njaa imembana, anaona aibu kuombaomba, anaona ni afadhali niibe chakula cha nguruwe. Maisha yamempiga huko alikopotea. Lakini tunachomshukuru Mungu sana, hakumtupa huyu mtoto. Alimletea kufikiri, kuwaza, kujitathmini, Kuona jinsi alivyokuwa jana, kuona jinsi alivyo sasa, akatamani kesho iwe nyingine. Maana kama jana yako leo yako haina mwelekeo, kwa sababu umekosa malezi ya baba yako, tafuta namna ya kuifanya kesho yako iwe nzuri. Na ndivyo alivyofanya huyu kijana, akazingatia moyoni mwake, akajitambua udhaifu wake, akaanza kusema, nyumbani kwa baba yangu kila kitu kipo, kwa nini ninateseka hapa? Yaani shida tu nishindwe kuomba msamaha? Hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tunachoshukuru sana kwa kijana huyo, moja ni kujitambua. Baada ya kujitathmini, akajitambua kwamba hapa sio nafasi yangu, hapa sio penyewe, hapa sistahili kuishi, sistahili kula chakula hiki, sistahili kukosa upendo wa baba. Alizingatia. Sasa mwingine anaweza kuzingatia lakini akafa moyo, asiwe na ujasiri wa kusema nitakwenda. Unaumia, unaumia moyoni kwamba nimekosa, nimekosa, lakini unakosa ujasiri kwamba nitakwenda. Huyu kijana alikuwa na ujasiri, alisema potelea mbali ninanuka uchafu wa nguruwe, potelea mbali nguo zote zimechanika, nitakwenda kwa baba. Na akaamua kwenda kweli. Sasa habari hizi ukizisoma sehemu nyingi zinazungumza tu habari za mwana mpotevu. Mimi hapa ninafikiria tuongeze, tuseme ni habari za wana wapotevu wawili na habari ya baba mwenye upendo, mwenye hamu kuwaona watoto wake wanarudi. Huyu kijana kweli akaamua kurudi kwa baba, akali mbali baba yake. Kumbe wakati wote macho yake yanazunguka kumwangalia mtoto, labda atarudi, labda atarudi, labda atarudi. Na kweli alipomuona akiwa mbali, akakimbia akamkumbatia mtoto, anaomba nisamee, nisamee, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Baba akaona hata hilo alitosha, akamuinua, akaanza kuagiza, leteni pete, leteni vazi, chinjeni ng'ombe, maana mwanangu huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Ni furaha iliyoje mtoto anaporudi kwa baba aliye na hamu kumuona mwanawe amerudi. Potelea mbali, amerudi kwenye hali gani? Amerudi kwenye hali ya aina gani? Lakini amerudi pamoja na uchafu wake, ameenda kuutupa kwa baba na kuvishwa vitu vipya, kupewa mahusiano kwa kuvishwa hata pete na kula chakula pamoja na wengine wote. Na unajua sisi tukishakosana na mwenzako, ukitaka upatane naye, chinja ng'ombe. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wenzetu zamani, chinja ng'ombe, damu ikimwagika ikaenda huko chini, wanasema hata waliotangulia wanaona kwamba tumepatana, wanakula pamoja, mambo yanaisha. Na baba akafanya akasema, chinjeni. Sasa mwana mpotevu aliyepotelea nje ya kanisa au nje ya nyumba ya baba yake anapata rehema, anapokelewa, anakuwa na amani na furaha, yaani ameshasamehewa. Sasa mwana mpotevu aliyepotelea ndani ya nyumba ya baba yake anakuja, kuna nini huko? Mbona nasikia kelele? Anamwita mtu kwa mbali, naomba unisikizie, uniambie kuna nini? Anaambiwa yule mdogo wako amerudi. Ndio furaha tulionayo. Mtoto mbona alichukia? Eti mtu anachukia mdogo wake anarudi, anachukia, anataka apotelee huko huko.
Anaanza kumwambia baba yake, mimi nimefanya kazi nyumbani pako, mimi nimeishi na wewe kwa furaha, sijakutendea haya, mbona mimi hujanifanyia hivi na wenzangu? Mzee anajaribu kumwambia lolote lile la kumfurahisha, anakata tamaa na kujiondokea. Wala hatujui kwamba alikuja kupatana na baba yake au na yeye alizira na kupotelea nyumbani. Huyo tunamwita mwana mpotevu aliyepotelea ndani ya nyumba ya baba yake kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona, kwa sababu ya kujifanya yeye amepata rehema kwa baba yake wakati wote kwa sababu yupo. Kumbe na yeye kwa kujivuna, kwa kujiona, kwa kujipa ile inayoitwa kujihesabia haki, ameshapotea. Sio mwana mwenye haki mbele ya baba yake, ameshapotea. Ndugu zangu, ninapolizungumza neno hili, najua hapa tupo watu wa aina hizo mbili, na Baba yetu wa mbinguni anatuangalia, anatusubiria kwa hamu sana. Tungetamani sana kuona waliokuwa nje ndio wanarudi, sisi tulio ndani tuko salama. Sisi tulio ndani tuko salama. Kumbe hata sisi tulio ndani tumekosa utukufu wa Mungu. Hata sisi tulio ndani tunawafikiria wengine vibaya, tunawasema watu wengine vibaya, hata sisi tunatenda mabaya sawa na wale walio nje. Tuna hamu sana wale wa nje waje kwa Bwana, na wengine walio ndani wasingetamani kuwaona wa nje wanakuja, wangetamani wafie huko huko. Si wametamani kwenda nje, wafie huko huko? Hapana, neno la Mungu linatutaka toba, toba ya kweli, toba ya kweli. Wewe uliye nje, toba ya kweli, na wewe uliye ndani, toba ya kweli. Wote tunahitaji kutubu mbele za Mungu, na ndio mlango wa kuingilia mbinguni. Hakuna mlango mwingine utakao kuwezesha wewe kufika kwa Baba isipokuwa una moyo wa unyenyekevu na toba. Usije ukafikiri utaingia mbinguni kwa magwanda niliyovaa haya. Hata siku moja. Ni moyo wa toba na kunyenyekea na kushuka na kujidhili na kujiona wewe si kitu mbele za Mungu. Unahitaji rehema yake. Ndio hicho kitakachotuingiza mbinguni. Mwaibanje ameshamaliza. Mwaibanje amemaliza. Ndiyo maana nimesema maisha yetu ni fumbo. Huwezi ukajua lini Mungu atakuchukua. Na liturujia yetu inasema atakayefuata baada ya huyu. Dakika yoyote unaweza ukaenda. Je, umejiandaa? Je, umetubu? Je, umetengeneza na Mungu wako? Maana cha kwanza ni kuweka mahusiano mazuri na baba yako anayekusubiri wakati wote. Weka mahusiano mazuri, tengeneza na huyo baba. Baba yeye mikono yake iko wazi wakati wote, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, mimi nitawapumzisha. Yeye anakukusanya, haangalii, ila anasema usitende dhambi tena, anakurudisha. Rudi kwa Mungu wako. Kama umepotea, kama nimepotea kwa sababu ya maneno mengi niliyoyazungumza, kwa sababu ya matendo mengi niliyoyatenda, kwa sababu ya kuwawasia wengine vibaya, leo neno linakuambia tubu. Ukeshe ukitubu, kwa sababu hujui siku wala saa atakaokuja huyo mwana wa Adamu. Mwaibanje muda wake umefika. Hapa hatuwezi tukaanza kumwombea toba. Alitubu, alimaliza yeye mwenyewe na Mungu wake. Hakuna njia nyingine kusema labda sisi tulio hai tutaanza kufunga na kusema msamehe ndugu yetu amekwenda. Hapana, Alishamaliza. Una muda wa kutubu, mtu wa Mungu, una muda wa kukumbuka pale ulipokosa. Jikumbushe. Ndio maana nasema fikiria ya jana uliyoyatenda, fikiria ya leo, ili kesho yako ibadilike. Na Mungu akubariki sana. Amen.